Morning. Good morning. Mtindo bora kwa afya, kama kawa kama dawa, eh? Alright. So leo tunaendelea na priority zangu ambazo nimeanza kuzielezea kwenye video zilizopita. Leo nilisema nitaendelea na ile ya jana kwa sababu ile ya jana sikuifafanua vizuri kuhusiana na muda. Haya, kwa hiyo ambaye ndio unaangalia video hii itabidi urudi video za nyuma, lakini briefly priority kwenye maisha yangu, na nafanya hivi kwa mwanamke ambaye ananifuatilia kwa sababu anataka kujifunza, anataka kuboresha maisha yake. Pamoja na changamoto zote tunazozipitia maishani, lakini still there is hope. Na tunapaswa kutumia historia zetu, uzoefu wetu, uwezo na nguvu ambazo Mungu ametupa kwa ajili ya kuboresha maisha yetu. So that's why I'm doing this purposely kwa mwanamke ambaye anaguswa na hilo. Kwa hiyo nikasema kwamba mimi priority zangu huwa number one nilisema ni Mungu. Naomba urudi kwenye video za nyuma kwa sababu perspective yangu kuhusu Mungu naona iko tofauti na watu wengi. Kama nilivyofafanua utajua. Yaani mtazamo wangu kuhusu Mungu. Mimi naamini Mungu sio kukariri mistari ya Biblia. Matendo yako yanapaswa kuakisi tabia za Mungu. Kwa hiyo kaangalie video zilizopita. Namba mbili nikazungumzia afya, kwamba afya kwa yani sisi binadamu ndio aliyopewa mamlaka ya kuishi duniani, sio shetani. Pamoja na kwamba huyo shetani tunampa sana promo, eh? Tunampa sana ujiko, si shetani kanifanyaje, si shetani kanifanya, lakini aliyepewa mamlaka ya kuishi kwenye dunia hii ni kiumbe kinachoitwa mwanadamu tu, mwanamke na mwanaume, period. Sasa ili uweze kuishi duniani vizuri, lazima utunze afya yako, na hapo ndipo ambapo nimezungumzia kwa undani, kwa kirefu kuhusu yani why afya kwangu ni priority kuliko kitu chochote. Sio shepu, sio muonekano, afya, kuwa na afya nzuri. Ndio maana nazingatia sana nakula nini, nazingatia kufanya mazoezi, afya nzuri. Ukiwa na afya bora, ukiwa na afya nzuri, unayapa maisha maana. Lakini ukiwa umepoteza afya yako, maana ya maisha inakuwa kama imepotea. Wewe kila siku unaumwa, una maradhi, na sasa hivi tuna magonjwa mengi yanayotokana na lifestyle. Hicho ndio kitu kibaki, kumaanisha kwamba tuna uwezo wa kuzuia magonjwa. Kuna mavyakula tunakula, tuna mavinywaji tunakunywa ambayo yanachangia kuharibu afya zetu. Sasa ukishaharibu afya, hata kama ulitafuta mabilioni ya hela, umejenga majumba ya kifahari, una magari mazuri, umepaki ndege uani kwako, it is meaningless, haina maana. Kwa hiyo tunza afya yako ili uweze kuvipa hivi vitu vingine maana. Kwa kwenye video zangu za nyuma, hiyo priority namba 2 nilizungumzia. Ya tatu nikasema ni muda, na hiyo ndio ya leo, kwamba mimi priority yangu nyingine ni muda. Muda ukienda bwana, umeenda. Sisi wote tumepewa masaa 24, binadamu wote, hakuna aliyezidishiwa muda. Wote tuna masaa sawa, lakini pia tuna ubongo, tuna mikono, tuna miguu, tuna macho, tuna masikio, yani tumezaliwa sawa. Nini kinasababisha wengine wanakuwa mbele, wengine wanakuwa nyuma, wengine wanakuwa chini, wengine wanakuwa juu? Ni namna gani muda tuliopewa tunautumia? Muda uliopewa ukiutumia kukaa tu bila kujinoa, bila kujiongezea thamani, maana yake ni ngumu kuwa na uwezo au ni ngumu kuwa na uwezo wa kuongeza thamani kwenye maisha ya watu, kwa sababu business ni kuboresha maisha ya mtu mwingine. Ili uboreshe maisha yako, unapaswa kumfikiria mtu mwingine. Ndio maana Yesu alisema ukitaka kuwa mkubwa inabidi usevu watu. Sasa ili usevu watu lazima ujue matatizo yao na ujenge uwezo wa kutatua yale matatizo yao. Kwa hiyo swala la muda ni kitu ambacho kwangu mimi ni kipaumbele, kwa sababu muda ukishapotea umepotea. Yaani na value na naupa muda thamani kuliko pesa. Yeah? Na hizi priority Wakati naanza kuzielezea nilisema kwamba watu wengi wakiniangalia, wakinisikiliza, wanaona na wakazania wanawake, jijenge, jiboreshe, hakikisha unajitegemea kiuchumi, hakikisha unatafuta kipato chako na nini. Kwa hiyo pengine wanafikiria mimi na my number one priority ni kutafuta hela. Nikasema hapana, actually hiyo iko kwenye namba 4. Kwa hiyo ndio nikasema namba 1 ni Mungu aliyeumba mbingu na ardhi bila nguzo anayenifanya mimi ninyanyue hivi mikono, ninyanyue miguu. Yaani kuna vitu ambavyo siwezi kufanya, Mungu ndio anayeniwezesha kufanya. Lakini amenipa nguvu ya ku create. Ndio maana tumeumbwa kwa sura na mfano wake, ndio maana tuna create vitu. Sasa hivi nina Wadada Center, si WanawakeLive. Hizo zote ni creativity ambazo Mungu amenipa ku create vitu ambavyo vinaweza kuwasaidia watu, kuwasaidia wanawake awareness ya kutambua rights zao, kuboresha maisha yao. Creativity ambayo inafanana na Mungu. Mungu amecreate dunia, kwa hiyo na sisi ametuumba kwa sura na mfano wake, na sisi tuna uwezo wa kucreate. Kama hujaweza kucreate chochote, that means kwamba huu muda uliopewa hapa uweze na wewe kuboresha maisha. Mungu amesema uende ukacultivate, uende ukaboreshe, uende ukazalishe. Zaeni muongezeke, mjaze nchi na kuitiisha na kutawala. Wewe huo muda unautumiaje? Ndio nikasema kama umekaa huo muda manake hautumii kujiboresha, kujinoa ili na wewe uweze kucreate. Ndio matokeo yake unaona kuna madaraja ya watu ambao wako mbele, wengine wako nyuma, wengine wako juu, wengine wako chini. It's up to you how you choose your life. Sasa mimi kwenye swala la muda nimechagua, wakati naanza nimeandika kitabu changu ambacho kwangu mimi nakiona ni business coaching tool, kwa yule ambaye anataka kuanzia chini afike juu, au anayetaka kuanzisha biashara naye awe CEO kama mimi, kinaweza kumsaidia. So mimi wakati naanza nilikuwa natumia naweza kusema nguvu zangu kufanya kazi, kwa sababu ilibidi unafanya kazi za nyumbani, unatakiwa kupika, unatakiwa kufua, unatakiwa kuangalia mtoto, unatakiwa kufanya usafi. Mimi ndio inabidi nifanye hivyo vitu. Lakini nilivyoanza kupanda taratibu, nikafikia stage ambayo kazi ambazo nimechagua kufanya ni kazi zinazodili na awareness na ubongo na maarifa. Kwa hiyo ili niweze kuzifanya hizo kazi vizuri ambazo ndo nafanya sasa hivi, ni lazima mimi mwenyewe niingie darasani nisome, lazima nijinoe, lazima nihakikishe nasoma sana vitabu, nasoma sana na nafuatilia na kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa. Inahitaji muda. So nafanyaje ili niweze kupata huo muda? Ehe, kama mnavyofahamu, nafikiri wanawake mnafahamu kwamba hizi kazi za nyumbani zinatake muda mwingi sana. Kwa hiyo nilichochagua ni kwamba zile kazi ambazo zinakula muda mwingi, ninanunua muda wa watu wengine ili wazifanye, mimi niweze kudedicate muda wangu kwenye vitu ambavyo vinaweza kuniletea kuzalisha zaidi. Kwa hiyo ndio maana kama unakumbuka kwenye video zangu nilikuwa nawashangaa watu wananiuliza, hizo kucha unafuaje, unakulaje, unamwangaliaje, sijui nani. Mimi huko nilitoka, mimi sijui sijapika, nimepika juzi tu tena nikaungua hapa, lakini na miaka sijui miwili sijawahi kupika. Ya? Kwa sababu gani? Nimenunua muda wa watu wengine, haya watu ambao wananisaidia hayo majukumu, ili ule muda wangu niweze kuelekeza kwenye kazi ambazo inoa, kwenye kazi ambazo kwa sasa nafanya. Kazi gani nafanya sasa hivi? Za maarifa, kuwasaidia wanawake wafunguke kiupeo, kimaarifa, jinsi ya kujijenga, jinsi ya kuboresha maisha yao. Ya? So swala la muda ni muhimu kwangu, siwezi kurudisha muda ambao umeenda, ila nachoweza kufanya ni kununua muda wa watu wengine wanisaidie baadhi ya majukumu, ili mimi niweze kuutumia huo muda kufanya mambo ambayo kwa sasa kwangu naona ni ya muhimu zaidi. Kama hivyo nilivyosema, kuboresha biashara yangu means kujifunza, lakini pia muda wa kukaa na familia yangu, ya muda wa kukaa na watoto wangu, muda wa kukaa na mume wangu, huo nao kwangu ni muhimu zaidi kuliko kuingia na kuanza kupika, kufua, sijui kusafisha, sijui kufanyaje. No, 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 huko kuna watu watafanya kwa sababu nimenunua muda wao ili waweze kutusaidia. Wewe muda kwako, niliuliza swali jana, kwako muda unafanyaje? Kwanza unachukuliaje swala la muda, na muda unautumia vipi, na una save vipi muda? Yeah? Yani how do you value your time?
So good morning, good morning, good morning. I hope kuna